Naitwa Dr. Omary Ubuguyu, ni mkurugenzi msaidizi wa magonjwa yasiyoambukiza, afya ya akili na ajali kutoka Wizara ya Afya, ambapo kwa sasa ninasimamia kikosi kazi cha huduma za msaada wa kisaikolojia, msaada wa kijamii na huduma za afya ya akili au MHPSS Pillar, ambayo ni miongoni mwa vikosi kazi karibu 9 vinavyoshiriki katika utoaji wa huduma kwa waathirika wa ajali hii iliyotokea hapa Hanang' mkoani Manyara. Tuko hapa hospitali ya Tumaini na walimu karibu takriban 30 ambao tunawaandaa kwa ajili ya kuweza kutoa huduma kwao wao binafsi, lakini watoto watakapofungua shule. Na kama serikali imeanzisha program maalum inasema Back to School Proramme, kwa sababu baada ya janga hili tunatarajia kufungua shule mwezi Januari na watoto wengi watakuwa wamerudi mashuleni, na kwa bahati mbaya wapo watoto ambao tumewapoteza, na kwa hiyo watoto wataanza kutambua kuhusiana na msiba wakiwa shule wa wenzao ambao wamepotea, lakini wapo watoto wengine watakuwepo, watakuwa wamepoteza ndugu, wamepoteza wazazi, na walimu pia wapo waliopoteza mali. Kwa hiyo hali tunafikiri Januari pia watahitaji msaada. Sasa kabla hatujafika Januari, tunawajengea uwezo walimu kwa sasa kwa ajili ya kuweza kujihudumia wao wenyewe, kuhudumia walimu wenzao na kufanya maandalizi kwa ajili ya kutoa huduma katika mashule. Katika kipindi hiki cha takriban wiki nzima, walimu, sisi na watoa huduma wa wilaya hii ya Hanang' tutakuwa tukifanya vitu vikubwa vitatu katika shule. Moja, tutaiomba jamii kuleta watoto wale ambao wako maeneo ya jirani, si lazima awe wa shule hiyo, lakini katika vituo vyetu ambavyo vitakuwa katika shule tatu katika maeneo yaliyoathirika zaidi, kwa ajili ya kuzifanya shule kwanza ziwe sehemu ya matumaini, kwa sababu shule hizi pia zilitumika kama kambi ya kuhifadhi waathirika. Sasa tunataka iondoke taswira ya kuwa ni sehemu ya kuhifadhi waathirika. Kwa tumeandaa na tumeweka, tunaratibu michezo mbalimbali kwenye mashule ili tuweze kuzimeji taswira hizi mbili. Moja ilikuwa ni sehemu ya kambi, sasa imekuwa ni sehemu ya michezo wakati ule wa maafa, ili taswira hii nzuri nayo pia iwepo. Lakini shuleni kutakuwa kuna kufanya assessment, yani tathmini ya watoto ambao wameathirika. Tuna timu ya watu wa saikolojia kwa ajili ya kuwapa huduma ya kwanza wale watu ambao tutabaini kwamba wameathirika sana na watahitaji huduma. Lakini pia tutatoa michezo kwa ajili ya kuleta burudani, lakini michezo pia ni sehemu ya assessment. Wapo watoto ambao walikuwa wanapenda kucheza lakini hawatofurahia michezo hata baada ya kuiweka. Kwa hiyo michezo tutatumia kwenye assessment. Lakini la mwisho tutafundisha kitu kinaitwa art therapy. Maana yake ni huduma ya kisaikolojia kwa kutumia uchoraji, yani taswira zile mtu anaweza kaelezea hisia zake vizuri, lakini pia matibabu yanafuata kwa kutumia huduma hizo hizo. Na ni taaluma na teknolojia ndogo ambayo tutawawezesha walimu ili waweze kutoa kwa wanafunzi. Kwa hiyo haya ndio mambo ya msingi ambayo tunatarajia kuyafanya. Kwa hali ilivyo kwa sasa, nafikiri hali inazidi kutengamaa na kunakuwa na matumaini makubwa, na kwa hiyo tunaona sasa huduma hizi zinaweza kutolewa pia kwenye jamii. Wito wetu na wito wangu mimi binafsi, lakini wito wa serikali kwa jamii ni kwamba tushirikiane katika jamii zetu kwa ajili ya kutumia hizi rasilimali chache ambazo tumeziweka kwa ajili ya watu wote, lakini jamii pia itusaidie katika kubaini na kutambua wale ambao wanahitaji msaada zaidi wa kisaikolojia, hususan wale ambao wamepoteza mali, wamepoteza wapenzi wao, lakini wale ambao walikumbwa na dhama hii moja kwa moja wakiwa ndani ya janga wakafanikiwa kujiokoa, au walikuwa wakishiriki katika kuokoa wengine, hata kama hana dalili yoyote ya kuonyesha kwamba ana tatizo la kisaikolojia au la afya ya akili, lakini tunajua ni kwamba ni vema tukawapa huduma ya kwanza kwa sasa ili waweze kuwa na mbinu za kutosha kuweza kukabiliana na changamoto. Taaluma yetu inaonyesha kwamba katika janga lenye ukubwa huu kuna watu wanaweza kuonyesha dalili za wazi katika wiki ya kwanza, lakini mpaka miezi 6 na wengine mpaka miaka 2 bado wanaweza kaendelea kuumizwa na hili lililotokea sasa. Kwa hiyo kama tukiwabaini wale waliokuwa katikati ya tukio, ni vyema nao pia tukawajengea uwezo wa kuweza kukabiliana na changamoto zozote za kihisia au za tatizo la afya ya akili pale zinapojitokeza.